Kutokea hapa TFF, kama unavyoona semaji Ali Shabani Kamwe tayari amefika hapa kwenda kusikiliza kile ambacho kamati ya maadili TFF, kamati ya masaa 72 imewaita. Ni aliyeitwa ni Ahmed Ally, lakini pia na Ally Kamwe. Huyu ni Ali Shabani Kamwe, lakini pia Ahmed Ally tayari amekwisha kufika hapa. Nini haswa zaidi kinakwenda kujiri hapa TFF? Kama unavyomsikia semaji Ally Kamwe yuko hapa, lakini pia ameongozana na wanasheria wake, amejipanga kweli kweli katika kusikiliza kile ambacho wamekuja kusikiliza kutoka TFF. Lakini pia tunamuona Ali Shabani Kamwe hajaja peke yake, kaambatana na CEO wa Dar es Salaam Young Africans naye akiwepo hapa. Nini haswa kinakwenda kujiri hapa? TFF wanakwenda kuzungumza nini? Baada ya hapo watakapotoka, nadhani watasema nini haswa kilikuwa kikijiri huko ndani, kama wataweza kuzungumza. TFF wao wanatimiza kile ambacho wao kina wafanya watimize. Kama utafanya mistake utakwenda long, basi utaitwa kwa wakati wako. Wanasheria wapo pale wametulia kweli kweli, wamejiandaa kwenda kusikiliza kile ambacho wameitiwa hapa TFF. Ali Shabani Kamwe bila wasiwasi kabisa, naye yuko hapa tayari kwa kwenda kusikiliza shauri lao hilo. Je, watakwenda kumudu au namna gani? Vipi, ni shauri lina uzito kiasi gani? Mimi na wewe hatufahamu, lakini nadhani watakapomaliza hili shauri wataweza kuzungumza, japo tangia jana walipoitwa hapa na iliahirishwa baada ya mwenyekiti mkuu wa kusikiliza shauri hilo leo alipata dharura. Leo hii tena saa 6 watakwenda kuingia hapa na kwenda kusikiliza kile ambacho wameitiwa hapa. Wanasema unapokwenda sehemu lazima ujihami. Basi Ali Shabani Kamwe tunamwona amekuja na wanasheria, tena sio mmoja, wawili, lakini Ahmed Ally tunamwona yeye amekuja peke yake. Kujiamini au namna gani, vipi, inategemeana na uzito wa kesi ambayo uko nayo. Hili ni swala la muda, tutakwenda kujua kile ambacho kimekwenda kujiri. Ni kitu ambacho kimekuwa surprise Ali Shabani Kamwe kuongozana na CEO. CEO pengine amekuja zaidi kufanya nini sehemu hii? Pengine inawezekana ikawa ni sehemu, maana ukishaitwa hapa na kuna wakati unaweza kaa kuna fidia labda za kulipa na nini, pengine Ahmed Ally ametazama mbali zaidi. Na endelea kufuatilia channel yetu hii, usisahau kusubscribe, comment na kulike.
Five of them.